Refresh.
Leo bwana, tuko na producer Mocco Genius ambaye kwa sasa ameingia kwenye mziki na ngoma yake inayotamba ni Napendwa Remix featuring Alikiba. Hapa sasa anatuchana ilikuwa ni ngumu au rahisi kiasi gani kufanya kazi na Alikiba ikiwa hiyo ilikuwa ni project yake ya kwanza akiwa kama msanii.
Sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao mimi walikuwa wananisupport since day one. Mimi toka naanza kufanya production, Alikiba ni watu wa mwanzo kabisa kuniamini. Nikafanya kazi na Kings Music kipindi kile, mangoma yote yale mamwambie sina manini, alikuwa ananichukua kama mdogo wake. Kwa hiyo yeye ile mimi nilikuwa naiheshimu sana, lakini pia ikuishia pale nilivyosema nakuja kwenye uimbaji kama mwimbaji, still ameendelea kuwa kinara kipaumbele kwenye kuniongoza, kunisimamia, kunishauri na nini. Kwa hiyo nilivyotoa wimbo tu, nilivyotoa tu ile wimbo, yeye kwa mtu wa kwanza ananiambia mdogo wangu ngoma yako ni kali sana. Kwa hiyo ukipambania kuna sehemu itakupush. Kwa mara nyingi kwa sababu naongea naye, kwa hiyo nikiongea naye ananikumbushia kuhusu wimbo, ngoma yako naipenda sana, ngoma yako kali. Kwa hiyo kuna siku tu aliniambia wimbo wako ni mzuri sana, lakini nahisi kuna kitu natamani kingeongezeka kwenye promotion au kitu chochote ngoma yako ifanye vizuri. Sijui kama naweza kafikia malengo wewe unayowaza. Labda tu niambie wewe unahisi nikusaidie kitu gani kwenye wimbo wako huu au kwenye kitu chako unachokihitaji vitu vyako viende sawa. Mimi kidogo ilinishock kwa sababu anakuambia chagua unachotaka nikusaidie. Mimi kwa ile wenge langu bro, mimi nataka kwenye wimbo wangu nikipata hata hard lips tu kwenye wimbo mimi nitatoa remix. Yaani sio remix, si ya hiyo labda verse. Nikamuomba tu hard lips kwenye wimbo. Akaniambia basi poa, sasa hivi siko poa, nikikaa fresh kiafya tutafanya, kwa sababu alikuwa anauma kidogo. Alivyokaa poa akaniambia basi poa, tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nikamfuata, tukaenda, tulipofika karekodi verse nzima, verse ya pili.
Unakaza kushindia vijora, krimu imekuharibu sura, we na bwana wako mmekutana wote hana hela. Oh.
Kwa hiyo mimi nilichomuomba kilikuwa kidogo, yeye alichonipa kimekuwa kikubwa kuliko mimi nilichomuomba. Kwa hiyo ile ilikuwa kubwa sana kwangu mimi, na unaweza ukaona kabisa tulivyofanya remix imesogeza kila kitu, imekimbiza kwenye namba, imefanya vizuri kidogo mtaani na sehemu zingine na vitu vingine. Kwa hiyo nishukuru sana ile hatua, kwa sababu ni hatua kubwa sana ukizingatia ndio wimbo wangu wa kwanza kwenye maisha yangu ya muziki. Yaani nimeingia kwenye muziki, wimbo wangu wa kwanza nimefanya remix na Alikiba. Kwa hiyo unaona kabisa you never know mbele nini kitatokea, lakini namuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeanza hivi, mbele pia inaweza ikawa poa pia. Lakini nawashukuru pia na mashabiki kwa sababu msanii mwenye wimbo wa kwanza kupush na kusogea hivi ulivyosogea ni stage nzuri sana. Kama unashindwa kuwashukuru basi unakuwa ni mchoyo wa fadhila.
Moment ilikuwaje wakati mnarekodi kama unakumbuka?
It was so good. Kila kitu kilikuwa sawa kwa sababu nakumbuka vibe. Kwa sababu bro alikuwa anaupenda sana wimbo kusema kweli. Kwa hiyo tukawa tukiplay, kuna swali aliniuliza, kwa mimi hapa naimba wapi hapa? Nikamwambia unaweza kuchagua sehemu yote unayoitaka. Lakini japokuwa mimi natamani ufanye verse ya pili. Akasema basi nafanya hiyo hiyo. Ya, kwa tulifika ikutuchukua muda yani kama dakika 30 tukawa tushamaliza kufanya verse. Kwa sababu pia wimbo alikuwa anafuatilia fuatilia, kwa anafahamu baadhi ya parts kwenye verse na nini.
Nilijua tu tusingefika mbali wewe na mimi. Unapenda makundo mana ukujali kidogo cha mimi umekondeana. Pole pole sana, vipi danga lako la Masaki mesha achana.
Lakini pia Mocco ametuambia kuhusu ile video clip aliyoonekana Mama Dangote akiangalia wimbo wake huo, huku Esma Platnumz akisikika kuwa Mama Dangote anapenda huu wimbo. How was that feeling?
Jamani, huyu mama anaipenda hii nyimbo. Yaani huyu bibi anaipenda hii nyimbo jamani. Kwani kaimba nani?
Kwanza mimi kwanza nishukuru sana kwa sababu unajua si vitu tunavyovifanya kipindi una record unakuwa hujui wimbo unaweza kufika sehemu gani. Mimi ndio maana sipendagi kudharau career ya mtu, kipaji cha mtu, kwa sababu huwezi jua itampeleka wapi, utamfungulia dunia kiasi gani wimbo au kitu chochote. Kwa hiyo mimi ile ilinionyesha ya kwamba kwenye maisha yako ukitaka kufanya kitu fanya tu, usijipe matarajio makubwa, lakini fanya, acha Mwenyezi Mungu afanye na kazi yake, acha mashabiki wafanye kazi yao pia. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa mimi nimefanya wimbo, lakini baada ya muda kadhaa mama amekuwa miongoni mwa watu ambao wamependa wimbo wangu. Unajua Mama Dangote, mama yetu anapata labda wakati mchache kwa Kangalu TV labda, lakini anasikiza nyimbo nyingi sana. Na naamini kuna upcoming wengi sana, kuna mastaa wengi sana. Kwa hiyo akiwa amepiki wimbo wako kuwa ni miongoni mwa tracks ambazo yeye anazipenda, lazima kiwe kitu kikubwa sana.
Na vitu kama hizo. Ukizingatia pia hata kidogo ni mtu mzima, unajua zile. Kwao ni mama, lakini amependa wimbo wangu, anausikiliza, anaweza akaushoot, akaupost, akafanyaje. Kwa hiyo yale ni mahaba ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi ile imenifurahisha, imenifundisha kitu, lakini pia imenitia moyo kwenye ya, yani imenitia moyo kwenye ukubwa sana. Na baada ya pale nilijaribu kumtext mama na kumshukuru, the same pia na sister. Lakini pia tulivyo nani tu vile mama alivyopost, bro pia alinicheki, Big alinicheki kana alivyonicheki nikamwambia, bro asante sana, hii kubwa sana kwangu mimi. Yani sio kitu cha kukibeza yani.
Diamond alikwambia nini baada ya kucheki?
Yani alikuwa amenitumia tu ile link. Kwa hiyo nikacheki tu ile link, nikacheki baada hapo nikamtumia mtu message kwa ajili ya kumshukuru na nini. Akanambia umefanya vizuri sana, kwa hiyo hongera, endelea kukaa. Unajua zile brothers hawezi kuwa na vitu vingi vya kukuambia. Inaweza kawa ni kitu kidogo sana, lakini yeye mpaka amekiongea maana yake amekimaanisha kile ambacho amekiongea. Kwa hiyo ilikuwa kubwa sana kwangu na imenipa nguvu kusema kweli ya kupambana kuendelea. Kama unavyojua Mama Dangote ni miongoni mwa mama ambao wanaheshimika sana nyumbani hapa kwa sababu ni mama wa msanii mkubwa sana nyumbani. The same sister Esma pia. Na wenyewe pia wana nguvu yao, wana mchango wao na vitu vingine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na imekuwa kubwa sana kwa.
Refresh.